Udhalilishaji kwa watoto imekuwa tatizo sugu na kilio cha wengi. Kila kukicha vinashamiri na kuongezeka. Watoto wamekuwa wakifanyiwa ukatili bila ya huruma. Wamekosa nini hata kufanyiwa ukatili kama huu? Leo tunaelekea shehia ya Chuini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, ambapo mtoto wa miaka 3, jina limehifadhiwa, amefanyiwa udhalilishaji wa kijinsia na kijana aliyejulikana kwa jina la Saidi Omar Hamisi almaarufu Kobe, mwenye umri wa miaka 33, kitendo ambacho kimempatia maumivu makubwa mtoto huyo. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, Sheha wa shehia ya Chuini ndugu Muhammad Shaheri amesema
Tukio hili linavyosemekana limefanyika mnamo muda wa saa 5 mpaka saa 6 mchana kwa huyu mtoto wa miaka 3 na nusu. Lakini inavyosemekana kwamba baada ya kufanya hili tukio, huyu mtoto mwenyewe ndiye alienda kutoa taarifa na kufanyiwa mashaka pamoja na majirani. Ni sahihi wazazi walichukua hatua kwenda kuhakikisha kile kitendo kwamba wapi kimefanyika. Lakini la pili, walichukua hatua ya kwenda kuripoti kituo cha polisi Mfenesini. Na kweli hatua zilichukuliwa, lakini baadhi ya ndugu na majirani walitilia uzito hili suala kwamba usiku kucha kuna mtego tayari ulikuwa umeshawekwa kwa huyu mtuhumiwa, kwa sababu mwanzo alikuwa ni mtuhumiwa. Lakini kwa bahati nzuri, siku ya pili alfajiri nilipata simu kupitia kwa askari wangu jamii kwamba mheshimiwa, yule mtu tayari ameshapatikana na ameshazuiliwa kupitia kwa wananchi pamoja na wazazi wa huyu mtoto alifanywa hichi kitendo. Basi askari wakenda wakamchukua yule kijana wakaja naye mpaka ofisini, tukafanya naye mahojiano. Tulizipata dalili au viashiria kwamba kweli amefanya hili tukio, lakini hatukuweza kulitilia uzito kwa sababu sisi sio watu wa dawati, isipokuwa ni wapingaji wa hivi vitendo vya udhalilishaji na ubakaji. Tukampeleka kituo cha polisi Mfenesini kwa hatua zaidi, na mpaka sasa tayari inavyosemekana mtuhumiwa yuko nje kwa dhamana, lakini tayari hatua zimeanza kuchukuliwa. Hatujajua hatua gani au hatua gani zilipofikia mpaka sasa hivi.
upande wao wazazi wa mtoto huyo wameeleza jinsi walivyolipokea tukio hilo na kusikitishwa sana, na hapa wanasema.
Nilikuwepo nyumbani mie, yeye kaenda kwa jirani pale kwa babake mkuu. Kuna mtoto mwenzio anacheza cheza naye. Kaenda kule kulikuwa kuna mvua. Sasa mimi nikataka kwenda kumchukua, lakini ile nataka kwenda kumchukua mvua ilipokata tu akaja zake nyumbani. Baada ya kuja zake nyumbani akaja akanambia, mama, oh, Kobe kanichezea kwa mate. Kakuchezea kwa mate. Kwanza kanionyesha 50, mako anipa pesa Kobe iko wapi? Hii hapa. Kobe gani? Anakaa kwa kina Ahmedi. Sasa mimi nilikuwa sijamfahamu, kumbe ndio yule mpangaji mule. Aya, nikamwambia, akanambia kanichokoa kwa mate. Nikamwambia kakuchokoa kama vipi? Akanifahamisha. Baada ya kunifahamisha mimi nikatoka. Nilipotoka nikaenda mpaka kwa kina huyo Ahmedi. Nikaenda nikamuuliza mama yake Ahmedi, Vumi njoo, eti Kobe ndo nani? Akaniambia Kobe ndo huyu humu ndani anokaa chumba hichi hapa. Nikamwambia kumbe Kobe yenyewe ndo huyu mtu mzima. Ehe, mbona mwanangu kanihadisia akamchokoa kwa mate. Pale pale tukakaa tukachekecha tukaulizana, tukaenda kwa yule bibi mtu mzima pale. Akasema tame kanijia hapa kaniaga haraka haraka. Alafu kaka kama hivi anatetemeka. Na kati alikuwa anapanga vitu vyake humo ndani kati ya mbio mbio. Hebu tumtizameni huyu mtoto. Baada ya kumtizama naona anajibana. Kumtazama nikamwangalia kweli. Kamwambia haya, ilikuwaje akakutia humo ndani? Mimi kanita. Nilikuwa naingia kwa kina Ahmedi, akaniambia we njoo. Mimi nikaenda. Nilipoenda akanieka kule ndani, akanivua suruali ye mwenyewe peke yake kanivua. Akanilaza pale kisha akanifuta kwa kanga. Kanitia maji, kanitazisha, akanifuta kwa kanga. Akanipa na hii pesa na biskuti. Sasa yule mama mwenye nyumba ile, yule mwenzio, yule mpangaji mwenzio ndio mama yake Ahmedi, kamuona, lakini anasema yeye hakujua kinachoendelea. Maana yake yeye ndo alikuwa huyu kashatoka mle chumbani, kamuona kasimama pale mlangoni, na yule Kobe na yeye kasimama pembeni kidogo. Anamuita yule mwanae yule mwenzio yo Vumi. Kobe njoo, akampa na yeye biskuti. Baada ya kumpa biskuti huyo ndo akaja nyumbani. Tena mimi nikampigia simu babake nikamwambia njoo huku manake mtoto kashapata tatizo. Tukatoka, tulipotoka tukaenda kituoni.
Lakini baada ya kupewa taarifa hii ilivyokuja, sikufanya ajizi, ikabidi nichukue usafiri wangu mwenyewe nikafika nyumbani.
Lakini kikubwa nilichofikia nyumbani mimi sikufikia kumfuata nani wala nani. Mimi cha kwanza nilienda kumfuata mwanangu na nikaambiwa mtoto katuambia kitu fulani, kwa hiyo na wewe mfuate atakwambia mwenyewe huyo mtoto. Ni kweli mwanangu nikamwita, nikamhoji, akanielezea vote, akanipeleka mpaka chumba na mimi nilichopelekwa baba chumbani hichi na ndani baba chumbani mwake huyu mtu mbona hivi, nikamuuliza ndani mwake kwa sababu nilimhoji. Humu ndani mwake ndio maana ushaingia we? Akanambia ndio. Mna madoa makubwa, mna halafu taizi zake zina maua. Ana sasa alipokuingiza humu ndani kakuweka vipi? Mpaka jinsi style aliyowekwa yule mtoto mle ndani kifupi kaniambia yote. Kwa hiyo pale mimi sikufanya tena jizi. Cha kwanza kikubwa mimi nikasema kwanza nimwangalie mtoto wangu. Nikachukua PS3 na nini kituoni, nipate nimpeleke hospitali niangalie jinsi gani kaumia. Kwa hiyo majibu ya kituo mimi yani ya hospitali sikuyapata mimi kwa sababu wamepeana wao wenyewe maskari. Ila majibu kwa uthibitisho, kwa sababu hata sisi niliwakaba sana na madaktari waniambia hali ya mwanangu ilivyo, ndio kaniambia kwamba hakumuingilia ndani, lakini sehemu zake zile za juu za kukojolea kamuumiza kwa sababu kazipasua, kazichinja.
Tujiulize, hali hii itaendelea mpaka lini? Watoto ni taifa la kesho. Ikiwa tunawafanyia ukatili na kuwaumiza watoto hawa, je, tutakuwa na taifa gani hapo baadaye? Swali hili ni lako mpenzi mtazamaji wa channel hii.
Kwa habari hizi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Zanzibar24 kwa habari na matukio.